Greetings, everyone. I'd like to welcome you to another episode of this
Habari gani? Ningependa kukukaribisha tena kwenye mfululizo huu ambao tulikuwa tukipitia mimi na Dr. J. Mada yetu ni kuhusu nyaraka za mapema za Qurani. Tumeangalia masuala kadhaa. Kwa mfano, tumepitia nakala hizi moja moja na tulionyeshwa utafiti ambao uliofanywa juu yao na wasomi na wataalamu. Tumepitia pia kuhusu pale Qurani ilipokusanywa na kuandikwa, na pia tuliangalia utafiti wa upimaji wa radiocarbon na tukazungumzia baadhi ya nakala hizi kama waraka wa Sanaa na jinsi ilivyoandikwa mara mbili. Kwa hiyo tuna maandishi ya chini na ya juu. Hivi sasa tutazungumza juu ya kitu ambacho labda Waislamu wengi watashtuka wakati tukitaja, na hiyo ni Qurani 31 ya Kiarabu ambazo ziko tofauti. Umenisikia kwa usahihi, Qurani 31 tofauti za Kiarabu, na bado tunatafuta kuangalia kama tutakuta zingine. Mnajaribu kupata kama sikosei 37, au sio Dr. J?
Hizi ni Qurani za siku hizi, zote ni za Kiarabu. Hizi siyo tafsiri. Hatuzungumzi juu ya tafsiri ya Kiingereza au tafsiri za Kirudi au tafsiri za Kifaransa. Hizi ni Qurani za Kiarabu, zote zinatofautiana na siyo kutofautiana kidogo tu. Tunazungumza juu ya maelfu sehemu zilizokuwa tofauti.
Kwa hivyo tunamaanisha nini tukisema Qurani 31 tofauti za Kiarabu?
Naam, kuelewa tunachozungumzia inabidi tufafanue kuhusu rasam, yani consonant. Kama unavyoweza kuona hapa, ukiangalia maandishi ya asili ya Kiarabu ni herufi tu bila ya irabu.
Kimsingi ukiangalia hapa kwenye maandishi yenyewe kuna herufi hizi na unaziunganisha kwa pamoja na unakuta maneno, ndiyo tunayoiita muundo au labda msingi wa herufi za Kiarabu, yani lasam. Kwa kweli maandishi ya mapema kama mfano huu kutoka kwa waraka wa Samarkand ni mojawapo ya maandishi ya mwanzo ya Qurani. Kuna kitu ambacho hakipo hapa. Kama mtu anayesoma Kiarabu, naweza kukuambia, naweza kuiangalia, lakini itachukua muda kidogo kabla ya kupata picha kuhusu kilichoandikwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu alama za irabu hazipo na nukta hazipo. Kwa hiyo kutambua jinsi utakavyotamka ni ngumu. Kwa hivyo tumebakia tukikisia herufi gani iliyokusudiwa. Kwa kweli unakuta kwamba unaweza kutoa maneno tofauti tofauti kutokana na jinsi utakavyoamua kutia irabu. Kwa maneno mengine, huwezi kuwa na uhakika kwamba unaisoma kwa jinsi ilivyokusudiwa.
Hapa kuna mfano mwingine, hakuna alama za irabu, hakuna nukta katika waraka wa Sanaa.
Hiyo ni Qurani nyingine ya mapema.
Hapa unaweza kuona mfano mwingine. Hii ni kutoka waraka wa Topic Hopi, wameandika kwa nyekundu. Angalia, ni mwanzo alama za irabu, walikuja kuzitia baadaye.
Na ni muhimu kwa watu kufahamu tunasema nini. Hizi doti ndizo nilizokuwa nikimaanisha. Huu ni mfano ambao ulianzishwa na Abu al-Aswad al-Dual. Alianza kutumia hizi kwa sababu alisumbuliwa na jinsi watu walivyokuwa wakikosea kosea wakisoma Qurani.
Sawa, sasa hii ni Qurani nyingine. Hii ni Qurani ya Ali, Qurani ya Washia. Tena haina nukta. Sioni doti hapo, sioni irabu zozote, sioni dhuma yoyote, hakuna kasra, hakuna fatha. Na sasa tunakuja kwa herufi 28.
Kwa hivyo hizi ni herufi 28 za Kiarabu. Lakini ukimuonesha mtu anayesoma Kiarabu watashangaa kwa sababu kuna mambo ambayo hayapatikani hapa. Kinachokosekana ni zile nukta, na hapo unaweza kuziona.
Pia kuna herufi 6 ambazo nitazungushia duara la manjano, herufi ambazo ni za kipekee ambazo zinahitaji nukta. Kwa hivyo kuna alif,
Ndiyo, hata uandike vipi hazihitaji nukta.
kuna kaf, lam, mim, ha na wao. Kwa hivyo hizo herufi 6 hazitaki alama zile za nukta, lakini zingine zote 22 hazijulikani bila ya kuzitia. Kwa hivyo kati ya 28, 6 ni za kipekee na 22 zinahitaji doti kabisa. Sasa tunamaanisha nini na hiyo? Hebu tuangalie huu mchoro unaofanana na labda na bakuli. Inakuwaje ikiwa nukta moja juu?
Hiyo ni nun,
Sawa, nukta 2.
te,
Sawa, nukta 3.
the.
Sawa, nukta 1 chini.
B,
Sawa, nukta mbili hapa chini.
Y.
Kwa hivyo tukichukua kichoro hichi kimoja tu na kutia zile nukta tunapata nun, t, th, b, y, herufi tano tofauti, sauti tano tofauti kutoka kwa kichoro kimoja kidogo tu.
Hiyo ni kweli.
Je, unaweza kuona kwa nini nukta hizi ni muhimu? Hii inabadilisha kila kitu. Sasa tuangalie vichoro vitatu vilivyounganishwa pamoja. Tukiongeza nukta na irabu juu na chini, tunapata maneno 19 tofauti. Unaweza kuona hapa kuna mfano wa maneno 19 tofauti.
Kwa hiyo ukiondoa nukta hizi huwezi kutofautisha, lakini mara tu unapoanza kuongeza doti, angalia jinsi mambo yanapobadilika na unakuta maneno yenye maana tofauti tofauti.
Sawa, sasa hebu tuangalie Qurani 31 ambazo Hatun Tash mwenzangu huko Uingereza amezipata. Hizi si Qurani zangu, hizi ni zake. Amezinunua katika masoko tofauti tofauti huko Yemen, Jordan na huko Morocco. Hizo ndizo nchi tatu ambazo yeye na marafiki zake wamekuta kwamba kumbe kuna Qurani tofauti. Kwa hivyo amekuwa akisaka masoko huko takriban miaka miwili sasa. Kwa hivyo hizi Qurani si ngumu kupata. Kama unavyoona ashapata 31 na tunatumai atapata mpaka 37 tukiendelea kutafuta.
Dr. Smith, nilidhani kwamba kuna Qurani moja tu.
Hivyo ndivyo tulivyoambiwa, lakini sio hivyo. Tulipotafuta tulikuta 31. Sasa watu wanasema hii siyo shida kubwa, lakini wacha tupitie kwa haraka tu na tuone utofauti unaopatikana. Hapa ni ya kwanza, usome tu zinapokuja kwenye screen.
Sawa, hiyo ni Al-Susi, hii ni Abu Jar, hii ni Jakub, hii ni Duri Ibn Amer, halafu Al-Khalid, Warsh.
Warsh. Sasa Warsh ni maarufu Afrika Kaskazini. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya Qurani ambazo ni maarufu Afrika Kaskazini.
Hiyo ni kweli, na hapa kuna Warsh.
Warsh nyingine, kumbe unaweza kuwa na washi mbili tofauti. Inaonekana kuna zaidi ya washi moja tu.
Na kisha Ibn Jamaz, Dori nyingine.
Basi Dorin nyingine, mtu yule yule, maandishi mawili tofauti. Tutazungumza zaidi kuhusu hiyo tutapofika kwenye grafi.
Hapa kuna halafu nyingine, Al-Kesaid.
Hiyo ni Shoban ibn Aya.
Naona maandishi hapa yamekuwa madogo sana.
Ndiyo ni ngumu kusoma. Hiyo ni Hisham ibn Amar. Hiyo Al-Baazi. Halaf nyingine tena, Shobah nyingine. Hizi ni Qurani 26 ambazo alikuwa nazo miezi kadhaa iliyopita. Tangu wakati ule ashapata nyingine 5. Kwa hivyo sasa ashakuta Qurani 31. Lakini nataka kuonyesha grafi inayofuata hapa kwa sababu grafi inayofuata inaonyesha vizuri tunacho. Tuachane na Hafsi kidogo. Tuangalie majina hayo yote upande wa kulia, na unaweza kuona Hisham, Kalum na Warsh. Na unaweza kuona Al-Bahaz, na ukifikia kwenye hiyo unaweza kuona na Hafs ambapo duara nyeusi limezunguka. Hafs ni Qurani ambayo hutumiwa leo. Katika Qurani zote ambazo wangeweza kuchagua walichagua Hafs. Wacha tuweke slaidi inayofuata. Unapoangalia namba zilizoandikwa kwenye viduara vya rangi ya kahawia, angalia nambari zilizo ndani yao. Hizi zinatuambia ni tofauti ngapi zilipatikana katika kila moja ya hizi Qurani ikilinganishwa na ya Hafs ambayo imezungushwa na duara nyeusi. Kwa hivyo tofauti za Al-Baaz ni 1094, halafu tofauti zilizokutwa katika Kalum ni 1732, Hisham 1347, halafu 2629 na Al-Doori tofauti 336. Angalia Abul al-Harith, sehemu tofauti zilikutwa 5000 tofauti na ya Hafs. Maelfu ya sehemu zilizotofautiana. Hatuzungumzi sehemu chache tu, tunazungumza juu ya mabadiliko mengi maelfu yani. Na tukirudi na kuangalia picha kubwa zaidi ambayo Hatun ameipitia na yeye aliangalia tu Qurani 23. Ilikuwa bado hajakuta Qurani zile nyingine kufanya ziwe 31, na katika hizi Qurani 23 alikuta kwamba kuna sehemu zilizotofautiana 59776, karibu na 60,000.
Unayoyahitaji ni tofauti moja tu.
Ndiyo sehemu moja tu inaokuja tofauti.
Tofauti moja tu ingetikisa nadharia hiyo ya kuwa Qurani ni moja tu.
Sasa hebu tuangalie Hafs tena, ile iliyozungushwa na wino weusi, na tuangalie tarehe yake. Akafa mnamo mwaka 805.
Kwa kweli ukiangalia tarehe hizi zote hapa, zote zinapatikana ndani ya karne ya 9. Kwa hivyo mambo hayo yalikuwepo kwa miaka zaidi ya 1000. Hizi ni usomaji tofauti za akhruf na kirati. Ninachotaka kufanya ni kuangalia usomaji huu. Kwa hivyo hebu tuangalie baadhi yao na tuangalie hii. Hii ndiyo ambayo Waislamu wanatoa kama mfano wa kuonyesha sio tofauti sana. Nitasoma Hafs, wewe soma Warsh. Sawa. Kwa hivyo Hafs ndiyo Qurani ambayo ilikamilishwa mnamo mwaka 1924. Warsh sasa ni maarufu sana katika Afrika Kaskazini. Hapa inasema mwenye kumiliki siku ya malipo.
Maliki ambalo maana yake ni mfalme wa siku ya malipo.
Kwa hivyo wananambia hivi, Bwana Smith, mmiliki wa siku na mfalme wa siku ni kitu kimoja.
Acha niongezee kitu hapo. Nilifanya utafiti juu ya hili na kuna usomaji mwingine Abu Hanifa, na inasema maleka ikimaanisha kumilikiwa na siku ya hukumu.
Sawa. Kwa hivyo anamiliki siku hiyo. Kwa hivyo kuna tofauti za kitheolojia hapa. Sasa katika sura ya 2 aya ya 10 inasema yaksibuna kwenye Hafs ambayo inasema nyoyoni mwao mna marazi na Mwenyezi Mungu amewazidishia marazi, basi watakuwa na adhabu chungu kwa sababu ya kusema kwao uongo. Imebadilishwa kuwa
Yukadhibuuna, maana yake walishtaki wengine kwa kusema uongo.
ni muhimu sana. Je, wanapewa adhabu chungu kwa sababu ya kusema uongo au kwa sababu wanashtaki wengine kwa kusema uongo? Kikubwa sana, sura ya 2 aya 52 pale neno ni nakhifiru. Inasema, na tuliposema ingieni mji huu na humo mle mpendapo marzawa, na ingieni katika mlango wake kwa unyenyekevu, nasemeni tusamehe, tutakusameheni.
Samehewa.
Kwa hivyo ni nani anayesamehe dhambi? Ni sisi, yani Mungu, au husamehewa tu. Tofauti kubwa Hafs katika sura ya 2 aya 125 pafanyeni pawe imebadilishwa kuwa.
Atakadhu, walifanya au wamefanya.
Kwa hivyo maandishi ya Hafs inaamrisha katika hali ya wengi. Je, wanafanya mahali hapa au tayari imefanywa? Kwenye sura ya 2 aya 140 katika Hafs inasema, au mnasema kuwa Ibrahim na Ismail na Ishaka na Yakubu na wajukuu zao walikuwa Mayahudi au Wakristo?
Warsh nasema au wanasema kuwa Ibrahim.
Sasa ni nani anayejua kuliko Allah, nyinyi au wengine? Katika Hafs inatumia nyinyi. Kwa hivyo unaweza kuona kuna shida hapa. Na hapa kuna sura ya 2 184, miskinen ni mtu mmoja maskini, na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini.
Masaakina, na hiyo ni muhimu sana. Watu wengi maskini. Kwa nini hii ni muhimu? Kwa sababu kumbuka, dini ya Kiislamu ni ya matendo, na hii ni kuhusu funga. Kulisha mmoja ni tofauti kabisa na kulisha wengi.
Kwa hivyo ningependa kujua ni ipi ninavyotakiwa kufanya ikiwa sitafunga. Sura ya 2 aya 219 hapa inasema, katika hivyo zipo dhambi kubwa na manufaa kwa watu. Hii imebadilishwa kuwa.
Nyingi, yani dhambi ni nyingi. Hapa kuna mfano mzuri wa kile tulichokuwa tukizungumza kuhusu doti, kwa sababu hapa nukta moja chini hapa au tatu hapo juu ndiyo inayofanya utofauti hapa.
Kwa hivyo kunywa, ulevi na kucheza kamari ni dhambi kuu au dhambi nyingi. Kwa hivyo unaweza kuona hiyo kidogo inakuja tofauti. Sura 33 aya 68 inasema, na uwalaani laana kubwa. Katika Warsh inasemaje?
Laana nyingi
Wacha tuendelee. Sura ya 2 aya 251 tuna neno dafuu na la ukuwa Mwenyezi Mungu hawapambanishi watu kwa watu, basi dunia ingeliharibika. Imebadilishwa kuwa.
na lao kuwa Mwenyezi Mungu hawatetei watu kwa watu, basi dunia ingeliharibika.
Aha, kwa hivyo Allah aliwapambanisha watu au aliwatetea watu? Je, Allah alitumia hatua gani? Kwa hiyo Allah anapiganisha watu au anatetea? Sasa tumefika kwenye sura ya 2 aya 271. Katika Qurani ya Hafs inasema atakuondeleeni, na Warsh inasema tutakuondeleeni. Halafu sura ya 3 aya 37 inasema tena Mola wake mlenzi akampokea kwa mapokeo mema na akamkuu mema na akamfanya Zakaria awe mlezi wake. Hii inazungumza juu ya Mariam. Imebadilishwa katika Warsh kusema.
Zakaria alimchukua.
Kwa hivyo Allah alimfanya Zakaria awe mlenzi wa Mariam au Zakaria alichukulia nafsi hiyo mwenyewe?
Kwa hiyo Zakaria alifanywa kuwa mlezi, alijifanya kuwa mlezi.
Hapo ndipo swali.
Kwa hiyo anavyotenda ni vitu viwili tofauti. Sura ya 3 aya 79 inasema, kuweni wenye kumwabudu Mola mlezi wa viumbe vyote, kwa kuwa nyinyi mnafundisha kitabu na kwa kuwa mnakisoma. Imebadilishwa kuwa
Mnajua kitabu
je, wauamini hufundisha kitabu au wanajua kitabu tu? Sasa watu wengi wanajua kitabu lakini hawana uwezo wa kikufundisha. Pia katika sura 3 aya 83 hapa utofauti ni mnataka au wanataka, ni hawa au nyinyi. Sura 3 aya 146, na hii inavutia, katala badala ya kutila. Na manabii wangapi walipigana na maadui, imebadilishwa kusema
na manabii wangapi waliouliwa?
hawa manabii walipigana tu au waliuliwa? We sasa, kama ningekuwa nabii ningependa kupigana kuliko, kwa sababu anayepigana labda ataishi.
Aisee, ni hatari kweli kweli.
Sura 6 aya 115. Je, neno la Mungu limetimia au maneno ya Mungu yametimia? Neno la Hafs ni kusema neno moja na halikubaliani na ya sentensi ya pili. Kwa hivyo kuna kosa la kisarufi, ndiyo maana imeteremshwa maneno katika Kiswahili, lakini Kiarabu chake ni neno.
Kweli. Na inamaanisha nini ikisema maneno? Je, ni kama kitabu chote au ni kifungu maalum au labda hata neno fulani ikiwa imeandikwa kuwa moja?
Sasa nina mifano 70 kama hii ambayo tungeweza kuendelea kuangalia mpaka kesho, lakini nadhani tunaweza kuacha hapo. Unaweza kwenda kutafuta kwenye filamu za Fender. Zote 70 zipo Pfander Films, na Waislamu wanapinga utafiti huu kweli kweli. Je, unafikiria ni kwa nini wanajaribu kupinga jambo hili kihivyo?
Ni swali zuri. Labda ni kwa sababu ni jambo la kushangaza na hawakuwahi kuona na kusikia habari hizi. Tulizoea kama Waislamu. Wakati nilipokuwa Mwislamu, nilifundishwa kwamba kuna Qurani moja tu isiyobadilika iliyo kamili, na sasa unaniambia ina utofauti na mabadiliko mengi.
Na sasa unaona tumefanya nini? Tumepitia mengi na labda nirudie yale ambayo tumeangalia. Tulianza na jinsi Qurani ilivyokusanywa na kuandikwa mara mbili, ya kwanza na Abubakar, ya pili na Osman. Abubakar alifanya mnamo mwaka 632 hadi 634 na Osman alifanya mnamo mwaka 652, miaka 20 kati ya mara ya kwanza na ya pili. Tunajua mara ya kwanza Qurani ilipoandikwa alipewa mtu mmoja tu, Hafs. Halafu tunaona mara ya pili waliandaa nakala moja, kisha nakala 9 zilitengenezwa kutoka kwa hiyo. Nakala hizo 9 zilitumwa kwa majimbo 9 tofauti, na kile kipande cha Qurani na Qurani nzima pia zilichomwa moto, isipokuwa kwa hizi Qurani mpya. Na kisha tulitaka kujua hizi Qurani 9 zilizotumwa sehemu mbalimbali ziko wapi. Tumeweza kupata 6 ambazo tunaambiwa ndizo. Tuliangalia nyaraka zote 6: Topkapi, Samarkand, Mayo, Petropolitanus, Hussein na Sanaa. Tuliangalia zote 6 na tukaona kuwa hakuna hata moja kati yao iliyoandikwa karne ya 7 isipokuwa maandishi ya chini ya ile palimpsest ya Sanaa. Qurani hizi zote ziliandikwa karne ya 8 au ya 9. Hakuna hata moja iliyo kamili na hakuna hata moja iliyokubaliana na Qurani ya leo. Kwa hivyo basi tuangalie kwa umakini waraka wa Sanaa. Tulitaka kuangalia maandishi ya chini na tukalinganisha na maandishi ya juu. Tuliangalia kitabu cha Asma Hilali ambacho kinatuambia kwamba kuna aya 63 na katika hizi aya kuna sehemu zilizoenda tofauti 70. Walipoweka chini ya mwanga wa ultraviolet waliweza kuona tofauti hizo, na tofauti hizi hazifuati Qur'ani ya leo, maandishi ambayo ni tofauti na maelezo tunayopata katika hadithi za baadaye. Kwa hivyo Elizabeth Puin anasema inaonekana kama tunayo Qur'ani ya zamani ambayo ilianzishwa hapa na ilibidi ifutwe kwa sababu ilikuwa na makosa mengi na ilibidi iandikwe tena mnamo mwaka 75, na maandishi ya mwaka 75 bado hayakubaliani na Qur'ani ya leo. Kwa hivyo hiyo ni shida juu ya shida. Kisha tutaangalia kuhusu upimaji wa radion kaboni. Kwa hivyo tulitaka kuona utafiti huu wa radion kaboni unasemaje, na kile tulichogundua ni kwamba kuna ripoti kadhaa kutoka kwa maabara 4 tofauti ambazo tuliziangalia, na 4 hizo zilihusu ngozi moja kutoka kwa maandishi ya Sanaa, na maabara zote 4 ziligundua kuwa maandishi haya ya Qur'ani yalikuwepo kabla ya mwaka 550. Muhammad hakuzaliwa mpaka mwaka 570. Kwa hivyo maandishi haya yalimtangulia maisha ya Muhammad, yalitangulia uwepo wa Qur'an na yaliwahi pia Uislamu.
Maelezo mengi yanayoharibu sana msingi wa Kiislamu.
Halafu tulimaliza na ya mwisho, yani Qur'ani 31 tofauti ambazo zipo leo, ambazo tunaelezewa kuwa ni kitu cha akhruf na kirati, lakini wazo hilo tulioonyesha kuwa siyo kweli.
Kwa sababu katika karne ya 7 kulingana na mila au hadithi kuhusu Osman mwenyewe, tunaambiwa kwamba mambo haya ya kuwa na usomaji tofauti ilistopishwa.
Na tumeonyesha hivi sasa kwamba ni zaidi ya aharufu.
Na tuliangalia tu mifano 10 tu ya 70 ambayo tunayo ya 59,000 ambayo yapo. Tuliangalia picha ndogo tu na tuligundua katika kila mifano inabadilisha maana na inabadilisha theolojia. Je, ni nini hitimisho lako juu ya haya uliyoyaona leo?
Qurani ni kitabu cha mwanadamu ambacho kina mabadiliko mengi. Ilipitia mchakato wa usawazishaji wa mapema na mchakato huu uliendelea kwa muda. Hatuzungumzii miaka kadhaa, tunazungumzia mamia ya miaka, na uvumbuzi zaidi na zaidi unaunga mkono nadharia hii.
Sasa Waislamu wanadai Qur'an. Kitabu hiki ni neno la Mungu. Hivi ndivyo wanadai neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni ya milele, ya kwanza. Kwa sababu iliteremshwa chini, ya pili. Kwa sababu imekamilika, ya tatu. Na kwa sababu haijabadilika. Tumekuja na ushahidi mkubwa kuonyesha madai haya hayana mashiko.
Ikiwa Muislamu haoni hii, basi tunapaswa kumwombea kwamba ataanza kuona hii.
Acha nikuulize swali. Hatufanyi madai haya juu ya Biblia yetu. Tunasema ni neno la Mungu, lakini je, ni neno la Mungu la kipekee kwetu? Je, hatuna neno lingine la Mungu ambaye alichukua mwili na kukaa kati yetu?
Tunaye Bwana wetu Yesu Kristo,
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amina. Na huyu neno la Mungu ni nani? Acha nikuulize, yeye ni wa milele?
Bila shaka.
Je, alitumwa chini?
Ndiyo.
Je, ni mkamilifu?
Ndiyo.
Je, hajabadilika?
Hajabadilika, alikuwa kamili. Qurani inakubali hili.
Vitu vinne ambavyo Waislamu wanadai juu ya kitabu hiki tumeharibu katika sehemu hizi, na bado mambo manne ambayo wanatafuta unaweza kupata katika Yesu Kristo.
Amina. Kinachotushangaza ni Qurani inakubali mambo haya juu ya Yesu,
Sawa sawa, yeye ndiye neno la Mungu katika sura ya 4 aya ya 171.
na alitumwa na Mariam.
Alitumwa kwa Mariam, sura ya 19 aya ya 19 na 20. Kwa hivyo unaweza kuona kitu ambacho Waislamu wanakihitaji tunacho tayari. Waislamu, natumai mnasikiliza, kila kitu mnachotaka tunacho. Kwa kweli neno la Mungu hili ni neno la Mungu, lakini siyo neno la Mungu peke yake. Kuna neno la Mungu aliye muhimu zaidi, neno ambalo kitabu hiki kinamwelezea. Yeye ni nani? Jina lake ni Yesu Kristo. Ikiwa unataka neno la Mungu, njoo nyumbani, njoo kwa Yesu. Sikiliza, kitabu hichi sio kile unachohitaji. Hichi sio kitabu unachotafuta. Ni kitabu kidogo. Ninakiweka hichi kikubwa kwa sababu hichi ni kitabu bora. Hatujapata nafasi ya kuangalia kitabu hiki leo kwa sababu kitabu hiki hakitoi madai ambayo unadai juu ya kitabu hiki. Tumeharibu sana kila moja ya madai hayo katika video hizi ambazo tumefanya, na tunatumai kuwa unajua ni kitabu gani ambacho kitakusaidia kujua kuhusu Mungu. Kinaelezea juu ya Yesu, kinaelezea juu ya uokovu. Kila kitu unachohitaji ni katika kitabu hichi. Mungu akubariki. Imekuwa ni vizuri kuwa nawe hapa. Al Fadi, mimi napenda ukweli kwamba kile wanachohitaji tayari tunacho, kama wangekuja tu kufahamu.
Kweli, asante sana kakaangu, na ni wazi tutaendelea sasa na mada tofauti katika video zijazo. Lakini hii bila shaka imekuwa ni muhimu sana kufumbua macho yetu, na pia imeharibu sana mawazo kuhusu ukweli, uaminifu, ukamilifu na utunzaji wa Qurani. Kwa hivyo, tumaini langu kwako kama Muislamu ambaye amekuwa akitazama hii, kama vile ulivyosikia kakaangu mpendwa hapa Jay Smith akikuombea njoo nyumbani kwa Baba kupitia neno ambalo alilituma kwa binadamu kama sisi na kufa msalabani kwa dhambi zako, ili kwamba kwa neema kupitia imani utaokoka na utakuwa na uhakika wa uzima wa milele. Bila ya hiyo hutoweza kupata njia, kwa kuwa Yesu mwenyewe ndiye njia na ukweli na uzima. Mpaka tukutane tena, na kutakia siku njema.